Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ahmed, ile goli la Simba alilolikataa mwamuzi ni kweli ilikuwa makosa ama ilikuwa ni goli halali? Anasema sisi tunachojua ni 3-2.
Kama kishafikia hapo basi tena hahitaji tena maelezo.
Eh? Yeye anachojua kwamba ilikuwa ni 3-2. Jean Baleke aliweka mpira ule, lakini alionekana kufanya madhambi kwa golikipa.
Yeah. Yes. Yeah.
Watu wanaona kama laini laini sana hivi.
Lakini mpira ulikuwa kwenye control ya golikipa. Mimi mwenyewe nimejiuliza hilo swali.
Eh? Hilo swali yani mpira wenyewe ulikuwa au 50 kwa 50.
Mpira ulikuwa kweli kwenye control ya golikipa au ndio hivyo?
Sasa waamuzi wanaongozwa na kanuni. Gloves zako zikiwa zimetua hivi kwenye mpira tayari unahesabika uko kwenye control, kwa sababu baada ya hapo hauwezi kuwa na nguvu ya kushindana na power ya mguu, kusema kwamba yani ungekuwa zaidi ya hapo kwamba uko kwenye, kwa sababu power ya mguu ni kubwa mno, mtu akija kupiga pale pale kubutua kwenye mpira ukiwa kwenye mikono. Kwa hiyo ikiwa kwa mfano mkono huu mmoja, mara nyingi ndio huo wanasema hauko kwenye control ya mpira. Kama mikono yote miwili, gloves zote mbili ziko kwenye mpira, ndio uko control ya mpira.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo 3-1.
Ameamini na hiyo comment.
Ah. Bwana, sawa sawa, shughuli imalizika hivyo. Robo fainali draw inachezeshwa Jumatano.
Yes.
Jumatano kwa saa za Afrika Mashariki itakuwa saa 3:30 usiku. Kwa hivyo ndo muda ambapo draw zitachezeshwa hivi, lakini waliopita ndo kama alivyosema Anwar hapa, Wydad pamoja na Kabylie wamepita, Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly. Nimeona bwana kwenye takwimu nikasema sasa hii ndo Al Ahly mbovu inapambana kiasi hichi, sababu unaona kama wamestruggle sana kwenye kundi ili mpaka kumtoa huyu Al Hilal kwenda nafasi ya tatu, lakini bado nao wana shughuli yao. Raja Casablanca, of course, Simba, Esperance pamoja na Belouizdad ndizo timu 8 ambazo zimekwenda hatua ya robo fainali.
Makosa makubwa yanayofanyika ni kumruhusu National Al Ahly kufika robo finali.
Ni kosa kubwa
Haya ndio yanakuwa makosa makubwa. Yaani akiwa kwenye stage ambayo mnaamini mnamuua, muueni mapema mmalizane naye.
Wale ni Real Madrid wa Ulaya,
Wa Afrika.
kwa Afrika.
wa Afrika. Na kule Ulaya Al Ahly ni Real Madrid. Wana attitude na hizi stages wakishazifikia.
Yeah.
Wanaangalia pambano. Ila Ibenge atakuwa anajilaumu, kakaa muda mrefu pale juu. Watu wanamsifu, oh, unaongoza kwenye kundi ambalo lina Mamelodi sijui na Al Ahly da, lakini dakika za mwisho kabisa.
Kaachia na ilionekana
Yeah.
Dakika za mwisho
kabisa.
Nafikiri ile penalty miss dhidi ya Mamelodi.
walokosa.
Yes, kwa sababu licha ya hivyo, sababu unaweza ukahesabu ile penalty miss, lakini Al Ahly bado pia walikuwa na kamlima ujue. Kwamba ni wakati wanaongoza 1-0 wanajua kabisa hapa Al Hilal wakisawazisha wanahitaji 2 more goals, magoli mawili zaidi.
Yeah.
And then Shiata anaingia asema unajua nini, subiri basi tujiwekee huo mtaji kabla hawajafunga hilo goli moja.
Hey, bwana goli bovu.
Zikapigwa mbili zingine za haraka haraka. Na ndio timu ambayo wajua kuna muda kuna ile tabia inaambukizwa. Yaani National Al Ahly wenyewe wanaamini hawajafa mpaka wamekufa. Kwa ile fighting back, tunapigana, tunarudi, tutacheza hivyo hivyo. Yaani unaiona na hata kwa performance uwanjani kuna muda unaweza kusema Afrika unajua marefa muda fulani kama vile wanakuwa upande mmoja. Hebu kwanza jifumbe macho yako kwenye performance ya mwamuzi, afu angalia performance ya National Al Ahly uwanjani.
Wamecheza vizuri sana.
Unaweza hata yaani ule uthubutu wa kusema labda mwamuzi anawapendelea unatoa wapi?
Amewabeba
Unaona ule mbinyo, unaona ile performance yao, unaona pressure wanaoiweka, quality pia wale mawinga wote wawili, yule Kada Abdulkader pamoja na Percy Tau, jinsi walivyo afu wanavyocombine na wale ma fullback.
Pesta.
Kwa wale wawili kule wanatengeneza overloads pembeni. And then angalia katikati jinsi wanavyopita.
Ila nimependa ambavyo Mosimane kaondoka, lakini kawachia Percy Tau na Waarabu wamefunga mdomo. Wamemuondoa Miquissone, lakini kwa Percy Tau
Nafikiri uwezo unaongea.
Uwezo unaongea.
unaongea, wasingependa kuwa naye kwa sababu wangependa kuondoa kila alichokileta Mosimane, lakini sasa
Sawa. Sasa nikinukuu maneno ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, yeye anasema anayetutamani na sisi tunamtamani, tukutane kwenye draw. Sasa miongoni mwa wale ambao wana uwezekano wa kukutana na Simba ni timu tatu of course, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa sababu wanatenganishwa, wa kwanza, wa pili katika eneo lake, alafu anatolewa Raja yule ambao walikutana katika kundi. Kwa hiyo yupo Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis. Hizi ndio timu tatu. Unacheka?
Yaani kinachonichekesha Ahmed, zamani
Eh,
Eh.
Mwanaidi, zamani mimi na baadhi ya watu tulikuwa tunaamini ikifikia stage hiyo mtamani mweusi mwenzako,
eh.
Eh.
sababu sisi tunajua Waarabu wana discipline. Sasa mweusi mwenzako ndio hatari zaidi, unaona hapo, kwa sababu kwenye football yetu sisi hata wakati wanacheza wakina Ken Mkapa wakina nani, yani mpangiwa sijui na Ismailia Zamaleki nani, unasema tu bora upangiwe na Enyimba sijui Mazembe, mtu mwenzako fulani mweusi mweusi hivi sijui Stade Malien.
Ndio Mamelodi. Mm. Ah, shughuli unajua hii nzito.
Lakini sasa katika hiyo situation hao Waarabu wenyewe wanamuogopa yule jamaa, yaani kwamba ningependa Simba acheze na timu ambayo mablack tunajuana fitina nini, mambo yetu fulani nini, hata majukwaa yanamshamsha kama tulivyoona juzi. Lakini sasa mtu mwenyewe mweusi ndo ametokea kuwa Mamelodi. Kwa hiyo hapo kusema kweli, kwa mfano kwangu mimi nasema ndo kwa mara ya kwanza natamani Simba icheze na Mwarabu kwenye stage hii kuliko
Eh? Na bwana mwenyewe yupi huyo? Esperance?
watajua wakati wale wawili shauri yao, lakini Mamelodi Ahmed si anasema bwana.
Lakini wenyewe wamesema wako tayari kwa yoyote. Kwa hiyo ndani kwa
Kwani
Ya, yani kiuhalisia kwa hapa palipofika, yani nimependa hata maneno aliyosema kocha wa National Al baada ya kufuzu, akaulizwa unatamani kukutana na nani hatua robo finali, akasema tumefikia stage ambayo hauna tena wish, yani hauna matamanio ya kusema namtamani nani, inabidi ucheze na yoyote yule
ndani kuna kauoga fulani.
Haya, Ambangile, wewe sasa chagua.
anayekuja.
Huyo kocha ameongea diplomasia. Wewe Simba yule hapo sasa hivi kwa niaba ya wanasimba mchague mmoja pale.
Kwa sababu hizo timu zote tatu nzuri, so yoyote yule, hakuna preference.
Ndio mchague huyo. Sio Mamelodi.
Edo, unajua unaweza ukasema bora huyu ambaye unaenda kusema bora huyu.
Ikawa
Mimi bwana naogopaga hii kauli ya kusema ya kumchagua mtu, yani bora huyu, kwa sababu inakuondolea haki ya baadaye kusema unajua ulisema bora huyu. Kwa hiyo kitachotokea inabidi utulie kimya.
Mm.
Yeah, yani sasa hivi ni bora useme sasa wewe sasa hivi mchukue tu yoyote.
Ah, sasa si akijatokea sasa katika kupima pale unachezesha kwenye mizani pale.
Yaani sasa kupima bwana, wachagulia wana Simba.
Eh, bwana wewe tuchagulie, hebu uchagulie wana Simba.
Kwa mfano mimi kiukweli, wewe George ukiwachagulia Mamelodi watakwambia wewe Yanga wewe. Wewe unataka nini wewe?
Hamna uzuri, kuna mwenzao mmoja, ambaye ni Simba mzuri tu, okay, Falan Club. Kila siku anatembea Instagram na Twitter. Anasema bwana mimi bora, na ameshasema mara ya kwanza na majuzi hapa akarudia tena akasema kwa mara nyingine tena ni bora Mamelodi, hao Waarabu mimi siwataki, bora Mamelodi.
Eh, lolote linaweza kutokea.
Wewe.
Mbona kama ile ya Kaizer Chiefs unakumbuka?
Akasema lolote linaweza katokea.
Yaani almanusura tu.
Jamani, Al Ahly kapigwa 5 mjue na Mamelodi.
Yaani
Kalali sio Simba sasa.
sio Simba.
Kwa hiyo Simba wakae, Simba
Wewe unapajua kwa Mkapa wewe. Ila jamani mimi naona kama bora kutana na Esperance ya sasa hivi.
bora ucheze na Esperance kidogo.
Mimi naona kama Esperance ya sasa hivi kutana nayo hii bana.
Da.
Lolote linaweza kutokea hapa.
Bora ucheze na Esperance.
Ila Wydad pamoja na Mamelodi.
Jamani, lakini lile vibe la Waarabu.
Jamani, habari ya Simba na Mamelodi mimi siitaki.
Bana, yoyote yule, acheni kuogopa. Mnakuwa mjiamini bana.
Sema ndio hivyo bwana, ukitaka kwenda peponi lazima ufe.
Yoyote yule.
Eh, lazima ufe.
Lazima
Lazima ufe.
Wachezaji wenyewe waweza kuambia mlete yoyote yule, waruke naye.
Ukitaka kwenda peponi lazima ufe.